Macho na ameambia Wakenya mahali tunatakiwa kwenda na ni nani tunatakiwa kumtoa katika hicho king'ang'aro. 2027 nimejibwaga kwa uwanja, nimejitolea kuongoza watu wa Machakos County kama gavana. Kwa hivyo kwa kanisa pia naomba muniombee ndio hizo kura nipate. Walakini juzi huko Homa Bay nimeona watu wameshikana wakaanza kurushia Senior Counsel His Excellency Governor Orengo. Na mimi nataka niseme hii maneno ya kutumia goonism, kutumia vijana ni tutakataa. Mimi leo hii, jana nimeambia vijana wa Machakos, hakuna haja nipange vijana wangu wakuje kupigana na vijana wa mpinzani wangu, kwa sababu hakuna haja nilete kijana Mutiso apige Mutua, Mutisya, Mwikali, Kalekye, tunapigana sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo hiyo nikasema igome. Vile vile tukiwa hapa, shame on them. Nasikia kuna watu wanatoa watu kutoka huko Homa Bay hata Nairobi wakuje kurusha mawe hapa Machakos County. Nataka niseme shetani ashi, hata hao Wajaluo ni madugu zetu. Na mimi naambia vijana ambao wametolewa Nairobi wakuje kupigana ama kurusha mawe hapa Machakos. Tunataka tuwaambie Linda Mwananchi ni kundi la amani, ni kundi ambao inataka watu wote washikane, ni kulinda vijana, kutafutia vijana kazi, sio hiyo kazi ya kupewa 1000 unakuja hapa kuambiwa ondoa dais ya watu. Kama hao ni wanaume, waite mikutano yao. Sisi hatutakuja kwa mikutano yao. Kwa hivyo watu wakuja kwa mikutano yetu waache kutuma goons. And I want to warn anybody in Wiper, if you know you are in the group that is saying Ruto must go, then if you can bring goons to come and disrupt our meeting, then we don't see you straight in your eye. It means kwanza wewe sasa ndio unajuana na Kasongo, si ndio? Wewe ndio unapewa pesa ukuje kuharibu mikutano yetu. Kwa hivyo I want to tell wale tunashindana na hao, wacheni watu waombe kura, wakuje hapa, alafu mwenye nchi wa Machakos ndiye atakuja kuamua nani atakuwa gavana wa Machakos. Tuko pamoja hapo. Kwa hayo machache na hayo mengi, tukitoka hapa tutaenda mtituni. Kwa hivyo please, we'll have a very short time. I will invite the only star rising, the new governor, the incoming governor of Nairobi, Mheshimiwa Babu Obiri Owino. Thank you.
Haya. Haya, asanteni sana. Asanteni sana. Asanteni sana. God is good. Tuesday. Tuesday. Bas. Kabisa, kabisa. God is good and all the time. Asante sana. Viongozi ambao wako hapa, Reverend, nilipokuwa hapa nilikuwa nachukua notes yako kabisa. Chenye nimetoka nayo hapa kanisani ni ya kwamba tukiona Mandela tumeona, lakini tukiona Mobutu tunaona, tukiona Idi Amin tunaona. Bas, mnikubalie viongozi kwa dakika moja tu. Kuna viongozi wengine hapa wawili tu peke yake ambao ni ma-Gen Z, ni breach protocol kidogo, na niite mrembo wenyu hapa kutoka Machakos ambaye anataka aongeleshe kidogo.
Asante sana. Praise God kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mwĩai nataĩwe. Mbaitũ mwĩ aseo. Mwĩ aseo ĩngĩ. Na kiti ya woman rep hapa Machakos County. Mama hapa aliniambia, kina mama mlituambia ya kwamba tukitoka ingia pale parliament tufanye nini? Tufanye nini? Na hii kiti kidogo kidogo ya woman rep, kina mama najua mmetukubalia kama watoto wenu, tuende tumalize hizo shida zote. Kwa sababu hata saa hii Ruto hawezi sikia Na maandamano, lazima tuingie bunge. Si unaona fuel, sasa fuel ameongeza kama ile uongo yake, si ndio? Si bei ya fuel sasa iko mingi kama uongo ya Ruto. Kwa hivyo hapa Machakos County, kina mama zetu, vijana na kanisa, tunaomba mtutume pale parliament tumalize hizo shida. Asante sana babu.
Asante sana. Wa mwisho nataka nichukue nafasi, kuna kijana mmoja ambaye anaitwa Mr. Speaker Sir. Mr. Speaker Sir, ako wapi? Ako wapi? Nilikuwa namuona hapa. Huyu akapata chakula lakini haikukuwa na chumvi.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. Mr. Speaker, Speaker, sir. Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. Must go. Go. Ruto must. Ruto must. Tumekuja na hatuendi. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mnanicheki?
Mr. Speaker,
Mnanicheki? Tumekaa sasa. We must change this nation. Ni kweli? Hii Kenya lazima ibadilike. Ni sisi tunabadilisha, sawa sawa? Sisi vijana, sawa? Sifuna ni sisi, sawa? Babu ni babu kwa sababu na hii Kenya tunalala huku, waenda tukaenda nyumbani, tunalala huko next time, sawa? Sisi tunaapishwa tukiwa State House, sawa? Kuapishwa tunalala, watatupata huko, sawa sawa? Hakuna kura yetu itaibiwa na mtu, sawa? Usidanganywe, sawa sawa? Usidanganywe na mtu yoyote. Tumeshaamua, eh? Tukichagua Sifuna, mchele itakuwa na chu, mchele itakuwa na chu. Mambo imebadilika ama haijabadilika? Mambo itabadilika ama ibadiliki? Mko sawa? Mko sawa? Tuesday tunapatana na wao. Juma, wajipange, tumejipanga.
Asante sana, asante sana. Huyu ndio sasa ni speaker wa maGen Zs. Sasa Gen Z yeyote akiwa kule Busia, Mombasa, Nairobi, Kisumu, Central, Kiambu. Hapa kuna Mheshimiwa Angel Mbuga, alikuwa deputy wangu kule Sonu, atakuwa Kiambu. Sasa wacha nikuwe dakika chache kwa sababu hatuna time. Jambo la kwanza nikiwarudisha nyuma kidogo, Bwana Reverend, ulipokuwa ukiongea uliniinspire sana, ukanikumbusha jambo moja ya kwamba in everything that we do we must put God first. Ukiamka asubuhi mapema, Mungu. Ukienda kazi, Mungu. Ukienda kupiga kura, Mungu. Ukiwa kwa nyumba, Mungu. Ukienda soko, juu ni Mungu. Reverend, the book of 1 Samuel 17:45, the Bible says that you will come against us with javelin. You come against us with swords. You come against us with